Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunakwenda kuangalia tafakari yetu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari ni wa 7 na kuendelea. Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi na kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Huyu ni Paulo anazungumza akisema habari zake kwamba kabla hajampata Kristo, kabla hajamjua Yesu, kabla hajampokea Yesu, kuna vitu ambavyo aliviona vya thamani, lakini alipomjua Kristo Yesu akaviona vimekuwa ni kama mavi kwake. Ni waste, kwamba hawezi, kama jinsi ambavyo mwanadamu anavyokuwa hawezi kuchukua mavi ya kala, basi na yeye Paulo ndivyo alivyovichukulia hivyo, kwamba hapana. Akafika mahali akaona ilikuwa ni uchafu. Sasa kuna vitu ambavyo katika dunia hii ya leo ama duniani hapa, kuna vitu ambavyo kuna mtu mwingine ataviona ni vya thamani na mtu mwingine ataviona ni mavi. Kwa mfano, kuna watu wanakula nyoka, kuna watu wanakula nyama ya mbwa na kadhalika na kadhalika. Kuna vitu ambavyo watu wengine wanakula ambavyo watu wengine hawawezi kula. Leo mimi ukinipa nyoka siwezi kula, sikuelewi, lakini kuna watu wengine wanakula mbwa, wanakula. Nilifanya kazi kwenye kampuni moja huko zamani, hiyo ndo kazi yangu ya kwanza nikiwa msichana mdogo sana. Na meli, nilikuwa kwenye shirika la meli fulani. Alafu kisha wale si ni wazungu, si ni wa China, si ni watu gani wale, wakawa nimefika wakati wa Christmas na meli yao ilikuwa iko huku, wakawa wamemwomba bosi wetu awatafutie mbwa wakachinje wale Christmas. Tuliwashangaa, lakini sisi tuliwashangaa, wao kwao ilikuwa ndio mbuzi, kama jinsi kwetu tunavyokula mbuzi na wengine wanatushangaa. So ninachotaka kusema ni nini hapa? Nataka kusema kwamba kile ambacho Paulo alikiona kama mavi kilikuwa cha thamani kwake wakati fulani. Ni kama vile leo, ni nini ambacho nakiona kwako cha thamani cha hapa duniani, ambapo Biblia imetuambia kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai mbele zake Kristo. Dhabihu yoyote iliyo hai mbele zake Kristo ni ile ambayo chochote kile ambacho cha dunia kitaonekana kwake kuwa kama mavi. Sio kwamba yeye atakiona kitu hicho kitaonekana. Yaani kile kitu lazima kibadilishe sura. Ile sura yake ambayo ilikuwa inaonekana kwamba imebeba thamani mbele yako, ukiiona kama vile nikiona ndoo, nione kama vile si ndoo, nione kama vile ni kuku. Ibadilishe sura kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi mtazamo wangu ndio umebadilika. Kwa hiyo mtazamo wangu unapokuwa umebadilika, kile nilichokuwa nakiona kwamba ni pesa, sasa nitakiona ni makaratasi. Ama kile nilikuwa nakiona ni makaratasi, sasa nitakiona kwamba ni pesa. Kile ambacho nilikiona kwamba ni nguo, sasa hivi nitaona kwamba ni takataka, kwa sababu ni mtazamo wangu umebadilika. Kwa hiyo sio mimi natakiwa kuona vile vitu visivyofaa kwamba ni mavi, ila mimi mtazamo wangu ndio unatakiwa ubadilike. Na mtazamo wangu ukibadilika, ndio muonekano wa vitu hivyo kwangu vitaonekana havifai, na ndivyo ambavyo sitaweza kuvitumia, nitaviona kama mavi. Sasa tatizo tulilo nalo leo, sisi tunataka tuone vitu fulani fulani hapa duniani ambavyo havifai, ambavyo ni mapando ya shetani. Tunataka tuvione kwamba ni kama mavi. Hatuwezi kuviona kwamba ni kama mavi mpaka sisi tutakapobadilisha mtazamo. Paulo alipompokea Kristo alibadilisha fikra na mtazamo wake. Alibadilisha kila kitu, jinsi alivyokuwa akienenda, jinsi alivyokuwa akifanya. Kumbuka Kristo alikutana na Paulo akiwa anaenda Damaski kwenda kuoa watakatifu. Lakini alipokutana na Kristo Yesu hakuendelea kwenda Damaski, bali aligeuka. Na hata wale watakatifu wa Mungu waliokuwa wamesikia na waliomuona waliogopa, wakasema hapana, huyu anajifanya huyu muuaji. Lakini kitu ambacho hawakukijua kwa Paulo ni kwamba mtazamo wake ulikuwa umebadilika. Na ndiposa basi akayahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Yeye hakuyaona kuwa kama mavi, aliyahesabu kwa sababu yalionekana kwake, kwa sababu mtazamo wake ndipo ulipokuwa umebadilika. Anasema mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, kwamba yeye vitu hivyo vilionekana kwake kuwa kama mavi, yani vilisomeka kwake, vilihesabika kwake kuwa kama mavi, ili yeye aweze kuonekana.
Aonekane katika yeye ambaye ni Kristo Yesu. Sikiliza nikueleze, pasipo kubadilisha mtazamo wako wa kufikiri, wa kuenenda, wa kuona, wa kutazama, hautaonekana kwa Kristo Yesu. Kwa sababu tunapozungumzia wokovu tunazungumza badiliko. Tunazungumzia mtazamo ambao umebadilika, mtu aliyebadilishwa akabeba nia ya Kristo ndani yake. Nia ya Kristo inapokaa ndani ya mtu, mtu huyu atatazama kama Kristo, na Kristo anavyoiona dhambi kwamba ni mavi, anaona dhambi kama ni waste. Ndio maana alikaa duniani bila kutenda dhambi. Na wewe na mimi ndivyo tutakavyoona. Na lile swala la kusema kwamba haiwezekani mwanadamu kuishi bila dhambi litakoma kwenye kinywa, kwa sababu mtazamo utakuwa umebadilika. Nini kinafanya mpaka tunaona kwamba haiwezekani? Kwa sababu hatujakuwa tayari kubadilisha mitazamo yetu, na kwa sababu hiyo ndio tunaona kwamba haiwezekani. Hakuna kitu kitakachowezekana kwetu mpaka utakapobadilisha mtazamo. Maisha yako binafsi ya kuishi hapa duniani pia hayawezi kubadilika bila kubadilisha mindset. Mindset yako ikibadilika na maisha yako yatabadilika. Kwa maana mtazamo wako ukibadilika na maisha yako yatabadilika. Kama wewe unaona kwamba wewe ni maskini, na ndivyo utakavyokuwa. Biblia inasema katika Mithali 23 ya kwamba mstari wa 17, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Paulo alitaka aonekane kwake, alionekana kwa Bwana. Hivyo baada ya kubadilisha mtazamo wake, na mtazamo wake alivyobadilisha, ndipo anasema nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Ndipo akaipata haki. Haki yetu inakaa ndani ya Kristo, sisi ambaye tuliokoka. Twaipataje haki hiyo lakini? Tunaipataje haki hiyo lakini? Tunaipata haki hiyo kwa sababu haki yetu ndio inakuwa imeondoka. Haki yangu inapokuwa ndani yangu, ndiposa kila kitu kichafu nitakiona ni kisafi. Kila kitu kiovu nitakiona ni kiko sawa. Lakini pale mahali ambapo nitakapovua haki yangu itakapoondoka ndani yangu na inaondolewa na mtazamo, mtazamo wangu ukienda tofauti na jinsi nilivyokuwa natazama, mpaka nikaona haki yangu, nikaona kwamba hii iko sawa, ni haki yangu hiyo, mimi ndo nimeona, lakini kwa haki ya Kristo haiko sawa. Kwa hiyo mpaka nitakapofika kwenye hatua hiyo, ndiposa nitaipata haki yake Kristo kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, ambaye ni haki ile itolewayo kwa Mungu kwa imani. Ndipo mtu anaweza kaishi kwa imani. Ndipo tutaweza kuishi kwa imani. Tunaweza tukawa na wokovu wa kwenye kinywa, lakini wokovu unaozungumzia kuishi kwa imani unatokana na mtazamo kubadilika, unatokana na mindset ya mtu kugeuzwa na kufanywa upya nia yake. Nia ya mtu ikifanywa upya, kila kitu katika maisha yake kinabadilika. Kila kitu, yani kitu kilivyokuwa kinaonekana kwake kitabadilika. Mavazi uliokuwa unavaa ukiona kwamba ni mazuri, utaona wewe utaanza kuona tu kwamba mbona mimi naonekana kituko. Nini kilichobadilika ndani yako? Mtazamo. Lakini wakati ulikuwa unaona ni sawa. Mimi wakati fulani nilikuwa naona sawa, vitu fulani nilikuwa naona sawa. Lakini sasa hivi yani naona kama najiuliza niliwezaje kufanya ama niliwezaje kuvaa, niliwezaje kuwa na kitu cha namna hiyo? Lakini kumbe wakati huo mtazamo wangu ulikuwa tofauti, na ndivyo ambavyo ilivyo. Anasema mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Sasa tunafikaje kwenye hatua ya kufa kama mtazamo wetu hauwezi kubadilika? Hatuwezi kufika kwenye hatua ya kufa pamoja na Kristo hata tufufuliwe pamoja naye, sawa sawa na Waefeso sura ile ya pili mstari ule wa 5 na wa 6, naye akatufufua, alafu akatuketisha pamoja naye. Aya, na Wakolosai tena anasema sura ile ya kwanza mstari ule wa 13, naye akatuokoa, akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Tutafikaje kwenye hatua hiyo? Lazima mtazamo wetu uweze kubadilika, ili ndipo nitakapoweza kumjua yeye katika ule uweza wake wa kufufuka kwake. Kwa nini uweza huo wa kufufuka kwake umenifufua mimi kutoka katika mtazamo wa ufu ambaye nilikuwa nikiishi kwayo, nikifikiri kila kitu kiko sawa, kumbe kila kitu hakikuwa sawa na maisha yangu. Na sasa ndiposa naanza kuona nini ambacho ni sahihi cha kufanya, na ndipo maisha yangu yanaanza kubadilishwa na kubadilishwa, nikiishi sawasawa na mapenzi yake Kristo. Na ndipo anaposema kwamba ili nipate kuwa nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Tunataka kuifikia kiama ya wafu. Kiama ya wafu ni ufufuo ule wa siku ya mwisho, siku ile ambapo watu watafufuliwa. Niweze kufikia hiyo siku na nikafufuliwe nikiwa katika ushindi kwa uweza wake Kristo na kwa mamlaka yake Kristo. Neema yake ikatutosha katika kuyatambua haya. Ni nini ambacho uliona kwako kwamba hakiwezekani? Leo neno la Bwana limekuja kwako kwamba inawezekana. Iliwezekana kwa Paulo. Yesu utasema alikuwa ni Mungu, Paulo alikuwa ni mtu na ni mwanadamu. Na alipogeuka hakugeuka. Alipogeuka kumtazama Kristo na kumgeukia Kristo hakurudi tena nyuma. Wewe unangoja nini? Hii ndio tafakari yetu ya leo. Unangoja nini? Mindset yako igeuke. Mtazamo wako ubadilishe leo. Kwa maombi haya tunaokwenda kuomba, wache akafanye kazi ndani yetu na tukabadilishe mtazamo wetu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote, nalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu umetupa neema ya kuweza kukujua hata siku ya leo. Na unavyoendelea kutufundisha siku hadi siku ni ili tuweze kufikia ile mamlaka yako iliyo kuu na kuweza kuishi katika ule ushirika wako. Twajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba rehema na ukatusamehe katika yale ambayo tuliyafanya na kuenenda kinyume na mapenzi yako, tukifikiri tuko sawa, kumbe ilikuwa ni just waste. Lakini leo tunajiweka wakfu mikononi mwako, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukatupe kuingia katika mtazamo mpya na kuweza kuishi katika neema yako, ili tukaipokea haki yako ambaye Baba tumetamani kukaa ndani yake na tumekuwa twashindwa kwa sababu ya aina ya maisha tulikuwa tukiishi. Kwa neema yako katupe neema ya kuweza kuishi katika hayo. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana siku ya leo unapobadilisha mtazamo wa kufikiri na mtazamo wa kuona na mtazamo wa kutazama kwako. Amen.